Ikiwa ni siku ya mwisho ya huduma za afya bila malipo kwa wenyeji wa kaunti ya Kiambu, foleni ndefu zimeshuhudiwa katika shule ya wasichana ya Chania ambapo kituo cha redio cha Inooro kiliandaa shughuli hiyo. Ni shughuli ambayo imekuwa ikifanywa kwa siku 6, ila wenyeji wanaomba siku hizo kuongezwa ili waweze kuhudumiwa zaidi bila malipo. Wenyeji walipokea matibabu ya maradhi yanayohusiana na masikio, pua na koo, huku watu 12,000 wakiwa wamepata matibabu, huku wagonjwa wengine 500 wa macho na wengine 300 wa koo ama maradhi ya koo wakifanyiwa upasuaji. Madaktari wa hospitali ya MP Shah kutoka hospitali ya Shah kutoka India wametoa matibabu hayo bila malipo.
Lakini tangu nikuja sijaona daktari, hata si yuko karibu, hata sijakaribia.
We have had a partnership with SHA, Eye and ENT here at Chania Girls High School, and the idea is just to bring free services to our people. We have been advertising, we have been calling our people to come to Chania Girls High School to ensure that they are well taken care of, and this camp has been free of charge.
Limited eye surgeons who can satisfy or who can treat the number, our population. So the number of doctors, the ratio of number of doctors to our population is very, very low.